Qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, ayuha al-ahbab al-kiram, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah. So leo kwenye jambo la taqwa, first kwanza, natamani tuzungumzie kuhusu dua kidogo, kuhusu dua nikiwa naandaa kitabu hapa. Oh, wengi niliona kwenye group mwanafunzi alisema, mwalimu, nilipitwa na dua, natamani leo iwepo ili na mimi nihudhurie dua. Yeah, unajua muda mwingine dua ya wote hatuwezi jua yupi ni mustajab, yupi yeye anajibiwa dua yake haraka sana, huwa ina manufaa makubwa sana. Lakini tuligusia kidogo ni yupi ambaye hasa anatakiwa kuombea dua. Yupi ambaye akuombea dua hasa ni wewe mwenyewe. Dua ni kwa ajili ya kukubadilisha wewe hapo. That why hata ukimwombea mwingine dua, Mtume anasema ile dua inaanza kwako then inaenda kwa huyo uliyomwombea. So dhumuni ni wewe hapo. Kuna majina ambayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukasema ukimwomba Allah kwa majina hayo, basi dua yako wewe ondoa shaka, ondoa shaka ndani yake. Tukiwa tunasubiriana hapa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaorodhesha katika sura, yalipatikana katika mdomo wa Nabiyullah Salih, alisema inni qarib, inna rabbi qaribun mujib. Qaribun mujib. Qarib ni aliye karibu. Sometimes kuna mtu anaweza akawa karibu na wewe lakini asikusaidie kitu. Una kitu hapo, sina, na yuko karibu na wewe, lakini mujib. Mujib ni anayejibu, ni anayejibu hapo hapo. Kuna tofauti ya mustajib na mujib. Mustajib ni mwanadamu. Mustajib, let's say umeniomba kitu lakini siwezi kukupa hapo hapo, mimi ni mustajib. Lakini mujib, mujib ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye hapo hapo unapomuomba basi anakupa. Hii aya tuifafanue ndani ya dakika 2 hapa ili kila mmoja ajue dhumuni la dua na afahamu namna ya kujiombea dua. Allah ameeleza katika Suratul Baqara akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni, wa idha sa'alaka ibadi, yani anamwambia mtume wake Muhammad, watu walikuwa wakimuuliza mtume wakitaka kujua kuhusu Allah namna atakavyoongea naye, Allah direct akawajibu yeye mwenyewe. Wa idha sa'alaka ibadi anni, mtu akikuuliza namna ya kuzungumza na mimi, basi hili ndio jibu, mpe hili jibu hapa. Fa inni qarib, waambie kuwa mimi nipo karibu. Inni qarib, yani sihitaji nisemewe na mwingine. Okay, mimi mwenyewe mimi nipo karibu na kusikia muda wote, wewe zungumza nitakusikia. That why tukasema unaweza ukawa karibu lakini usitoe msaada. Hiyo ni kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza akawa karibu pia, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea mbele akasema ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya muombaji idha da'an, anaponiomba. Yani maombi ya muombaji sio maombi ya shekhe pekee, maombi ya muombaji, yani Allah anazungumza hata na wasioswali. Okay? Ili mradi tu amejua kwamba okay, sasa hivi bana natakiwa nirudi nizungumze na Allah, huo muda Allah anakujibu. Okay? Ni tofauti na mwanadamu. Let's say ndugu mmepotezana baada ya miaka 5, alafu anakuja tu kutafuta pa miaka yote ya kutafuta, siku anakutafuta, unaweza ukanipa 100,000 hapo? Yani siku zote unitafute, hatuna mawasiliano, leo hata salamu tu umeshindwa. Mwanadamu ana judge, lakini Allah okay, ndo siku ya kwanza yujibu da'wata da'i, namna unavyokuja basi Allah naye anakupokea hivyo hivyo. Dakika 10 za mwanzo zimeshakatika, ila tutaitafsiri taratibu hii aya, kila mmoja ajue namna ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuingie katika darasa letu la makharij ambalo ndo main topic katika Quran. Tutakuwa tukisoma kwa ajili ya kupeana faida. Lengo letu sisi ni kuwaunganisha watu na Quran ili wapate furaha kupitia hiyo Quran, shida zao zote zitatuliwe kupitia hiyo Quran. Tuanze na kitabu katika herufi ra. Ra tulisoma jana, alhamdulillah. Ra tulisoma jana and then nun tulisoma juzi. Nun tulishaifafanua. Leo tuanze na ra. Ra usomaji wake tukasema namna inavyotoka herufi ra ni katika wigo wa ulimi juu karibu na hayo hayo meno ya hapo mbele. Okay. Karibu kabisa na makhraji ya nun, na yenyewe ra inatoka pale pale, lakini sio kwenye ncha kabisa, ni ule wigo wa ncha ya ulimi unagusa hapo juu. R, R, R. Okay. Na tukasema inatakiwa iondolewe trilling, yani isijiburuze R, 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 no. R, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Hivyo utaweza kuitamka ra. Jitahidi sana kwenye mazoezi yako. Na ra tukazifahamu zipo aina mbili. Kuna ra ambayo ni tafkhim na tarqiq, yani nzito na nyepesi. Ra kuna nzito na nyepesi. Nzito, ulimi wa nyuma unainuka, ulimi wa mbele unakuwa chini. Herufi ra, yani ikiwa na fatha dhamma inakuwa nzito, ikiwa na kasra inakuwa nyepesi. Sasa leo bismillahir rahmanir rahim, tunaendelea na herufi katika ncha ya ulimi hiyo hiyo, herufi tatu: ta, dal na ta. Ta, dal na ta. Hizi herufi tatu leo tunakwenda kuzianza kwa sababu zenyewe zinatoka sehemu moja, na tulisema kuna vipengele vina tofauti ndogo ndogo. Okay? So ta, dal na ta na ta hazitofautiani, that's why hizi tunazisoma pamoja hapa ndani yake. Tuanze na mfumo wa picha, then tutakuja kuifafanua katika maelezo yake, ikiwa tayari tumeshaifahamu sehemu inapotokea. Ta, ta na dal ni herufi moja tu ndo nzito hapo ndani ambayo ni ta, nyepesi yake ta. Okay? Ta na ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Okay. Makharij. Herufi tatu: ta, ta na dal. Tuanze na herufi ta. Ta inapotokea ni katika ncha ya ulimi, ato, ncha ya ulimi kugusa juu, sehemu kubwa inagusa pale juu, sehemu kubwa pale juu, na hali ya kuwa haiachi nafasi yoyote hapa juu, yani inaikata sauti kabisa. Hili ni paa la mdomo na hizi ndo fizi. Ta ikienda kugusa pale inapakandamiza pale juu kabisa. At, sauti inajikata. At, to. Alafu kuna sifa inaitwa qalqala, ina maana sauti inaachiliwa kwa mara moja. To, to, at imejikata and then to, at, to. Herufi to sehemu yake ya kwanza ni hiyo ncha ya ulimi, lakini to sehemu nyingine ya kuzingatiwa ni heavy letters, ni herufi nzito. Herufi nzito inazingatiwa nyuma, ulimi wa nyuma unainuka, ulimi wa mbele umesigina pale. Hakikisha isiguse jino, sio ardh, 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 no, haigusi jino bali ni fizi. Okay, ato, ato, at, fizi na ulimi wa nyuma unainuka juu. Hiyo ni tofauti ya ta na to. To ina maana ulimi wa nyuma umesogea kidogo juu. Ta tutaiona hapo mbele. To mfano kwenye neno Jaribu hili neno at-talibe, you see, at-talibe, dha'ufa at-talibe. Ta, ta ni herufi nzito, na wala sio twa, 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 hapana, twa, hapana. Hapo ina maana wewe umefanya sifa inaitwa hams, pumzi umeitoa nje. Twa, twa, hapana. To, to, ato ina sifa tu ya qalqala, lakini herufi hiyo ni kama unaimezea huku huku ndani pia. Ato, ato, ato. Okay, sio atwalibe, atwa, twa, hapana. Twa hiyo sio heavy. Heavy ulimi wa nyuma ukiinuka inakuwa na sauti fulani nzito pia. To. Okay. Muhito, muhito, to, muhito, qalqala, unagoka. Another word, almatlub, almatlub, dha'ufa at-talib walmatlub. Matlub, subhanallah, Allah alikuwa akielezea historia ya kwamba mwanadamu hata nzi hawezi kumuumba, udhaifu wake. Akasema dha'ufa talib, mwanafunzi ni dhoofu, wal matlub, na mwalimu wake pia hivyo hivyo ni dhoofu. Yani wote mnaofundishana duniani dhoofu hal. Kitu kinaitwa roho bado mwanadamu hajakijua. Al matlub, to matlub. Okay, another. So hii ndio kanuni ya toa kwanza. Vitu viwili hivyo viwili ukividhibiti, ina maana toa unaitamka kifasaha. Cha kwanza ulimi wa nyuma, cha pili pale unapoenda kugusa. Toa inatoka wapi? Kwenye ncha ya ulimi yenyewe inasigina pale juu, ncha sehemu kubwa kama hichi kidole gumba kinaenda kinakandamiza pale, sio ta, to, to haigusi, sio kancha kama kancha, sehemu kubwa kubwa ya ncha inagusa pale juu. At-talib. Okay, tuje kwenye herufi ta. Ta panapozingatiwa utokaji wake ni pale pale kwenye ncha ya ulimi, ncha ya ulimi, lakini sio nyuma kama ilivyo kwa herufi to. Yenyewe ni ncha ya ulimi, namna inavyotoka to na ta ni hivyo hivyo. Tofauti huku nyuma ta inabaki down, ulimi wake umerelax. Ta, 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 ti, tu, at. Lakini pia ta ina sifa moja unique. Hii sifa inaitwa hams. Hams. Hams kama niliwahi kuiongea hii sifa yenyewe inatoa pumzi nje. Sikiliza kwa makini sana. Hams ni sifa ya herufi. Hams ni sifa ya herufi. Herufi to ki alphabet tutadanganyana. Tunaandikaga TWA twa, lakini inasomeka twa, so bado sio hii heavy to. Iandike hivyo, lakini usomaji wake ujue kabisa ni to. So that's why tuna correct kuzisoma hizo. Hii herufi ta, ta ina sifa inaitwa hams. Hams ni sifa ya kwamba pumzi inatoka nje. Hams ni pumzi inatoka nje. Kinyume cha hams ni jahar. Jahar pumzi haitoki nje, ina maana inabaki ndani. So kuna sifa, kuna herufi ambazo zinaitwa hams. That's why tulisemaga siku moja, weka kiganja hapa, jaribu kuzitamka herufi at, at. So mwisho sio tu at ukakata hapo, no, inakuwa na sifa pumzi itoke nje. Tabbat, you see, sio tabbat yada, no, tabbat, tabbat, unaishika ta inajiblock pale juu, lakini mwisho baada ya kujiblock achie hiyo tabbat yada, tabbat yada, tabbat yada, hivyo.
Sio kalkala kugonga tabate, hiyo ndo kugonga, no. Okay. Tabbat yada, tabbat kanatoka, umeishika alafu unaiachia mara moja. Tabbat, tabbat yada, hiyo inaitwa hams, pumzi kuendelea nje. Usio kafananisha na ile sauti kuendelea. Kuna sauti kuendelea na kuna pumzi kuendelea. Sauti kuendelea ina maana herufi kanavutika hivi, magh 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 magh, you see inapokuwa ndefu, hiyo ni sauti kuendelea, hiyo inaitwa rakhau. Pumzi kuendelea inaitwa hams. Vitu viwili tofauti, inshallah tutakuja kuvisoma vizuri. Tabbat, so ta ina sifa pia inaitwa hams. Hams ni pumzi kutoka nje. Mfano katika neno tatra, tat, tatra, wala sio tatra, no. Tatajafa, hiyo sifa haswa inapokuwa herufi na sukun, sio kalazimisha hapa tata tata, no. Herufi inapokuwa na sukun ndio inakuwa na hiyo sifa. Tatajafa, tatajafa, tatajafa junub. Okay, tata. Okay, herufi ta. Hams ni nini? Isome ta katika makhraji yake, ta plus hams, yani ni ta alafu isome ta kabisa, tabat. Hapo umeshasoma ta, you see, tabat, umeisoma nini hapo? Umeshaidaka ta, and then small small a itoke nje, tabat, tabat. Hiyo ni inaitwa nini? Inaitwa hams. Tulisoma pia kwenye kaf. Kaf ukiachana na qaf, achana na qaf. Kaf tulisema alam nashrah laka sadrak, you see, hiyo inaitwa hams, sio laka sadrak, le laka sadrak ukasimama hapo, no. Ina sifa pia inaitwa hams. So ta pia ni miongoni mwa herufi zenye sifa hizo. Tabbat yada, tunamaanisha hivi inapotoka ile pumzi kuja hapa, yote inajiblokia wapi? Inajiblock hapa, inajiblock hapa, kisha jiblock hapa, kisha inajiachia kwa mara moja. Okay, imejiblock. Herufi zenye sifa ya kujiblock kabisa kwenye makhraji yake pale tulizitaja tukasema ndo herufi imara. Mojawapo ni hita ajidu qattin bakat, kama utakumbuka hizo neno ajidu qattin bakat. Alif, jim, dal, qaf, ta, ba, kaf, ta. Ina maana hizo herufi zenyewe zinajikata pale kabisa kwenye makhraji yake eh. Okay, hairuhusu yaani inajikata pale kwanza. So moja hapo ni ta at, hairuhusu pumzi kutoka nje. At, herufi imara. Baada ya kuikata and then sasa inakuja sifa inaitwa hams. At, umeshaikata alafu unaachia mara moja. Okay, wala sio as, at, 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 inatoka mluzi tena hapo itakuwa ni sin as, as, no. Ina maana hapo hujaidaka kwanza alafu ukaiachia kwa mara moja. At, hiyo ndo ta. Kwanza ni imara, imejiblock, sifa ya ashida hiyo kujiblock, alafu inaachia mara moja, hiyo ni hams. At, tatajafa, at, tabbat yada, tatra, tatra. Okay. Fitna, fit, fit, fitna, fitna. Miongoni mwa makosa kama nilivyosema hapo nyuma, kuchanganya, badala ya kusoma kutoa hams kipumzi nje, wewe ukafanya sauti ya mluzi tats, fitna au tatsra, tats, tasra. Hapa sio sin, ni pumzi kupushiwa nje. Tat, tat, t, t, Mwanzo kunakuwa na kasauti kama cha t fulani, tat. Okay, bado inatoka kule kule kwenye ta, tat ra, wala sio tasra. So usije ukachanganya hams na sin kwamba ni okay tasra, no, hiyo ni sin. Hapana. Haya ni maumbo ya herufi ta. Ikiwa kwenye umbo la ta, ulimi wa nyuma hujainuka. Ta, ulimi wa nyuma umeinuka. Tofauti yao ni huku tu nyuma. So mbele zote zinafanana, tofauti ulimi wa nyuma, ta na ta. Ukija kwenye sifa zao hizi zinakutana kwenye herufi ya ashida, herufi imara. Pia ta ipo, ina maana inajikata sauti na ta nayo inajikata sauti. Lakini hams, ta haiko kwenye hams. Ta hairuhusu pumzi itoke, hairuhusu pumzi itoke nje, lakini ta yenyewe inaruhusu pumzi yake kuachiwa mwisho at. Ta yenyewe ina sifa inaitwa qalqala, kugonga. So inakuwa ato ato to, inagongwa. Okay, hizo ni sifa, lakini kwanza tufahamu makhraj. Hiyo tutakuwa tunagusia kidogo ili uelewe ule utofauti sifa na makhraj yake. Okay. Tofauti ni hii ta ni empty mouth, yani ina maana ni herufi nyepesi. Full mouth ni to, to ni herufi nzito. Ta ni nyepesi, to ni herufi nzito. Hiyo ndo tofauti iliyoko hapo. Tuje kwenye dal. Dal, ad, dal. Dal ni sawa sawa na herufi ta. Inapotoka dal, ad, ndo hapo hapo inapotoka ta. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa sana hapa ndani yake. Ta na dal kama zinatoka sehemu moja, ta inatoka hapo hapo, dal inatoka hapo hapo. Ni kitu gani kinatofautisha sauti? Zinatoka hapo hapo. Oh. Sasa kwa nini sasa ziko sawa sawa ta da? Okay. Ni nini kitu ambacho kiko ndani yake tofauti? Tukija hapa mmoja hapo mashallah amesema ni hams, sifa za herufi ndio zinatofautisha sana sauti. Barakallahu fik. Sifa ya hams, dal haipo kwenye sifa ya hams. Tukitaja sifa ya hams, kuna hams na jahar, yani herufi zina kinyume. Jahar yenyewe inazuia sauti, hams inatoka sauti. Herufi za hams ni fahathahu shakhsun sakata, unaweza ukazi note down. Fahathahu, fa ha tha ha, fahathahu shin kha sad sin, nitaandika juu huku sa sin kaf ta. Hizi ndio zinaitwa hams. Fahathahu shakhsun sakata. Oh, sorry, umeandika shin mbili, hii ni shin. Fahathahu shakhsun sakata. Hizi herufi unaweza ukazihifadhi kwa neno hilo, itakusaidia kuhifadhi haraka. Fahathahu shakhsun sakata. Hili neno ni herufi za hams, yaani ukiweka mkono wako hapa, basi pumzi yake inatoka nje. Af. So hata kwenye usomaji wako wa Qur'an zingatia hilo, usije kaibana sana sauti yake, iruhusu pumzi itoke nje. Af, ah, ath, ah, ash, akh, akh. You see as, pumzi inatoka inagonga huku. Ath, at, ak, ak, sio ak, no, ak mwisho. At, at, sio at, no, at, as, as, you see inagonga huku. Zinazobaki zingine zote ni jahar, ina maana pumzi ina haitoki nje, na kama inatoka ni kidogo sana. Abe, abe, sana sana inajikata ab, okay? Ab, at iko huku, inatoka pumzi nje. Formula ni fahathahu shakhsun sakata. Herufi za hams. Hams ni nini? Kutoka pumzi nje.
Pumzi kutoka nje inaitwa hams. Kuhifadhika nimezipanga kabisa hapa. Anza hifadhi fahathahu, fahathahu shakhsun, shakhsun sakata. Hizi herufi nimegeuza hapa, nilianzia kushoto, afwan. Fahathahu shakhsun sakata. So ukiwa unaendelea huku andika sin, kaf na ta. Fahathahu shakhsun sakata. Fute kwa huku. Off. Okay. Yeah. Fahathahu shakhsun sakata. So hapo nadhani zitahifadhika vizuri zaidi. Zilainishe kabla hatujaja kuzikuta ikawa tena unateseka na kule. Fahathahu shakhsun sakata. Hatuwezi jua kama tutakuwa wote daima. Kwa hiyo zihifadhi sasa hivi kabisa mapema. Fahathahu shakhsun sakata. Hizi herufi pumzi yake zitoke zigonge huku. Moja hapo ni ta. So dal pia haipo hapo. Mashallah. Ni moja ya kitu kinachotofautisha hizi herufi, sifa za herufi. So huenda makhraji inakuwaga ni moja, lakini utofautishaji wake ni mkubwa kidogo. Haya, tuendelee hapa. Lakini sasa tukiachana na sifa, maana sisi hatujafika kwenye sifa. Ta na dal tutajuaje zimetofautishwa? Hizi tunaziangalia katika vocal cords. Vocal cords ni sehemu ya koromeo. Sehemu ya koromeo. Herufi zinatoka sehemu moja, lakini tofauti yake inakuwa ni kwenye koromeo. Nifute, okay. Kwenye koromeo. Hapa kwenye koromeo kuna herufi zinazopita na vibration na kuna herufi zinapita bila kuvibration, kuweka mtetemeko. Tukiongelea vibration kwenye koromeo, hatuongelee kwamba herufi inatokea hapa, hapana. Herufi haitokei hapa, lakini namna inavyotamkika kwenye makhraji yake inatikisa hadi huku, inatoka na sauti huku. Na kuna herufi ambayo yenyewe okay, haina vibration, ina maana huku kunapotoka huku inapita kama ilivyokuja, haina alama yoyote inayoacha, haiachi mabaki. Lakini kuna herufi unapotamka okay, unaihisi mpaka huku kwenye koromeo. Tukiongelea vibration, unaweza ukajaribu sauti hizi, labda vibration ni sauti ya z, z. Ukishika hapa alafu utamke hiyo z, unahisi huku kabisa mtetemeko unapita. Lakini za sio kwamba inatokea huku, no. Za tutakuja kuisoma. Sauti ya s, hiyo sauti hakuachi mawimbi yoyote, hakuna mawimbi yanayopita hapa. Hiyo ndio vibration tunayomaanisha, sio kwamba sini nayo inatokea. Tushasoma herufi za huku, okay? Lakini ile vibration inayoathiri herufi inapopita, basi mawimbi yake yanaanzia kwenye koromeo. So hiyo ni tofauti kubwa pia katika ta na dal. Yaani dal inapopita ina vibrate huku. Jaribu tu kuidaka bila kuweka kalkala. Say ad, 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 ad. Hapo umeshika dal au ad, utaihisi. Ishike tu yenyewe tu, labda utaona huku da, atamka na ta, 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 hauhisi kama kumetetemeka huku, hakuna vibration huku, okay? Ta, ti, tu, ta, ta, hakuna. Lakini kabla hata hujaachia sauti unaihisi, lakini hakuna mawimbi huku. Hiyo ni tofauti kubwa ya dal na ta. Dal ikipita inapita na vibration, lakini ta kimya kimya. Ta kikuibia huwezi kusanuka. Lakini dal ni wale ambao nasema ni mwizi ambaye hajasomea, anapita kila mtu anajua kabisa huyu anapita, unakuja kuiba, unavua viatu kabisa hapo. Dal inaacha sauti, ta haiachi alama, inapita kimya kimya.
Mfano wa herufi dal, ad, jaribu kuidaka na sukuni. Dana, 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 sio tana, dana, addu, an addu, addu. Ulimi wako uguse sehemu ya fizi juu kama kawaida, addu. Okay, na haya ni maumbo matatu ya hizi herufi tatu tulizozisoma. Ya kwanza kabisa ni herufi ta, kisha dal, ukiangalia zipo sambamba hizi. Ya mwisho ni herufi to. To, takuuliza kwenye mtihani hapa, nitajie ni herufi, maumbo ya herufi gani haya? Okay. So wewe tu angalia mchoro hivi, hii sio ya, hii ya ndo ina mwinuko huku. Kwenye mtihani itatoka hivi. A, B, C ni herufi gani hii? Sio kwamba Sheikh nitakutolea hii, michoro iko mingi. Okay. Nafade. Dal ina sifa inaitwa pia qalqala. Tumeigusia kidogo hii sifa. Qalqala ni sifa ya kugonga. Qalqala inagongwa herufi ikiwa na sukun au ikiwa ina sukun kwa sababu ya kusimama. Yaani ndiyo ina fatha kasra, lakini ipo mwisho. Ina maana ukisimama unasimama na nini? Na sukun. Qalqala, nirudie qalqala. Qalqala. Qalqala ni herufi tano. Kutubu jaddu. Qaf, ta, ba, jim, dal. Herufi za kugonga kwenye Qur'an. Qaf, ta, ba, jim, dal. Tano ni herufi za kugonga. Hizi hazina kinyume chake, ndio hizo hizo tu, ha? Tano. Sio kama kule tunasema kuna pumzi kuendelea, kuna pumzi kukatika. Hizi ni za kugonga tu, ziko zenyewe tano peke yake. Qaf, ta, ba, jim, dal. Zinagongwa wakati herufi ina sukun. Hizi herufi zikiwa na sukun ndio inafanyaje? Inagongwa. Aidha sukun asilia juu au sukun kwa sababu unasimama. Qul huwa Allahu ahadun, hapana. Japo ina dhammatain ahadun, lakini itasema qul huwa Allahu ahad. Mwisho nda gonga. Hiyo de ni kugonga. Okay. Nafade de. Okay. Tuje kwenye aina za makosa. Katika sehemu za makosa herufi tatu zote ta, to, hizi herufi huwa mtu anaisoma kama vile herufi, yani ta anaweza akaisoma kama to, to akaisoma kama ta, yani kwa sababu ya kutokudhibiti ulimi wa nyuma. Unaweza ukaisoma ta kama to, to kama ta, kwa sababu ulimi wa nyuma huu hujadhibiti. Wewe ndio umetoa kule kule mbele, ila nyuma haujahangaika napo. Hapana. Kama mfano neno hili hapa, kasema fatala, fatala, hapana, au bali inasomeka fatala, sio fatala, fatala alaihim, fatala, sio fatala. Okay. Kosa la kwanza ni ta kuisoma kama ta au ta kuisoma kama ta. Na pia zinapokuwa zipo kwenye neno moja, ta na ta zikiwa kwenye neno moja, yani zimefatana, kwa kuwa zote zinatoka sehemu moja kasoro ulimi wa nyuma, yani zikiwa kwenye combination kama hivi. Mfano neno hili hapa, tunasomaje hapa? Tato, tatawa, tatawa, tato, sio tatawa. So inakuta mtu anasoma tatawa au tatawa, yani kwa kuwa zimefatana basi tunalainisha. Hapana, kitu kidogo lakini kinaharibu usomaji wako. Hivyo hivyo pia ukikutana na herufi toa tena bado utaisoma hivyo hivyo mbele. So idhibiti kuanzia hapo. Njia nyepesi ya kuboresha makosa hayo, tafuta maneno yanayofanana fanana. Okay, mfano ta ikianza mwanzo na ta ikianza mwanzo, twin, khalaqtahu min twin, twin, Tin, watin, watin. You see, tin na twin tofauti. So jipime kwenye kutamka maneno ambayo yamefanana hivi. Je, bado umesema zote twin twin au tin tin? Twin na tin zitoke tofauti. Okay, au ta kuisoma kama dal kuisoma kama ta, inawezekanaje? Yaani kukawa hakuna vibration katika, kama tulivyosema, sauti ya mtetemeko katika koromeo ndio kikubwa kinachotofautisha okay. Ni kikubwa kinachotofautisha dal na ta. Ta inapita kimya kimya, dal inapita na di mtetemeko, haina siri. Ad japo inatoka hapa, lakini unaihisi huku vibration yake. Ad ad iko huku pia mtetemeko wake. So kuisoma dal kama ta, mfano, na hii ipo kwenye sura ambayo imezoeleka sana, Maliki yaumiddin. You see, Maliki yaumiddin, tin, Maliki yaumiddin, no, Maliki yaumiddin, d itoke kama d. Maliki yaumiddin, tin, hapana. Maliki yaumiddin, hapana. Hiyo ni usomaji wa makosa. Sio Maliki yaumiddin, ni Maliki yaumiddin, d. Okay. Au dal ikiwa nyuma yake kuna herufi nzito na yenyewe unaifanya kuwa kama nzito. Haya ni aina, unaweza ukawa umegundua kitu gani ambacho kilikuwa unakikosea kwenye herufi hizi. Hizi ni mojawapo. Okay, zikiwa zimefuatana sambamba, chunga sana. Dal ikiwa nyuma kuna herufi nzito na yenyewe kuifanya kama nzito. Mfano neno hili utasomaje? Sod ni herufi nzito. So, so, sudu, so, sio suturi, suturi, sudu, no. Sudu, sudu, sudurin nas, sio suturin, sutu. So usifanye ina dal kuwa nzito, bali inabaki kuwa kwenye asili, kwenye asili. Sudu, sudurin nas alladhi yuwaswisu fi suduri nas au sudurihim, sio suturi, sutu, suduri, ibaki tu nature, sudurihim, sudu, du, du, sio sutu, ukaijaza ikawa na yenyewe ulimi wake bado umebaki, ulimi wa nyuma umekaa juu. Hapana. Hizi ni herufi tatu ta, ta na dal ambazo alhamdulillah tumezifanyia marejeo leo siku ya Ijumaa, insha Allah, Allah akipenda na imani, Allah akipenda Jumatatu na Jumanne na mpaka Jumatano tutakuwa tumemaliza makharij, alafu tutafanya marejeo insha Allah. Hiyo wiki tutafanya pia mtihani. Tupo katika kumalizia mwezi wa kwanza wa masomo yetu alhamdulillah. Ni furaha kwangu kwamba tuko pamoja darasani kuanzia tumeanza mpaka leo. Allah akulipe kila la kheri, akulipe kwa nia, atulipe sote kwa nia yako na nia yangu kukaa mpaka sasa hivi kwa ajili ya kujifunza. Hakuna tunachotafuta bali ni radhi za Allah. Unajua kuna daraja, kuna unaweza ukafanya mambo kwa ajili ya kupata pepo na unaweza ukafanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. So Allah tujalie radhi zake, sababu hilo ndio muhimu zaidi. Ukishapata radhi za Allah, basi pepo pia umepata. Alhamdulillah. Labda kwa mwenye sual katika darsa hizi tokea tumeanza mpaka hapa, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul.
Na mi katika swali langu la leo
Naam.
ni katika hizi herufi tumesoma sahihi, katika hizi herufi tatu za kuna herufi za ta na dal na ta. Sasa hii katika hizi herufi za herufi ta na hii na nyingine twa zinatamkika vipi? Manake kuna ta na ta imeandikwa hivyo, kuna ta na twa. Sasa hii twa inatamkika vipi?
Tofauti ya kutamka
Different ya kutamka ta na hii nyingine ta, different yake hapo. Naam.
Yani kwa Kiarabu, kuzitamka kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu, naam.
Okay, tofauti yake ni herufi nzito. Herufi nzito na nyepesi. To ni nzito, tofauti yake ni ulimi wa nyuma. To, ulimi wa nyuma unapanda juu. Ta, ulimi wa nyuma ume relax. Okay?
Oh,
hiyo ndio tofauti yake. Na tofauti ya dal na ta ni vibration. Dal ina mtikisiko hapa, ta inapita bila vibration. Okay.
Oh, sawa.
Yeah. Okay. Na leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya mtu kupokea zawadi yake katika ambaye ameandika vizuri.
Ustaz,
Naam.
Rudia kidogo hapo kwenye ta na ta, umesema ulimi wake unafanyaje?
Oh, to ni herufi nzito. To ni herufi nzito.
Ta.
Itamke to.
Ta.
To. Yeah, to.
Ta.
Alafu tamka na ta.
Ta.
Ta. Yeah. So tofauti ni nzito na nyepesi. Okay. Yeah, ta.
Na ulimi wake nyuma unakaa
Tukisema Naam.
Ulimi.
Ulimi una
unakaa vipi nyuma? Kama ta.
Oh, Ni ncha ya ulimi inakwenda sehemu ya ulimi wa ncha inakwenda kugota pale juu kwenye fizi. To.
Ta.
To. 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 Na ulimi wa nyuma nao unainuka. Huku kuna panda juu na mbele kuna panda juu. To. Ta, ulimi wa nyuma una relax. Ta. To, ulimi wa nyuma unapanda juu. To. Yeah. Tofauti ni ulimi wa nyuma. Ulimi wa nyuma. To na ta. Leo ni Ijumaa, inshallah nitatuma mazoezi yote pamoja. Nifanya hivi kwa sababu wengi katikati ya wiki tunakuwa wavivu sana kufanya mazoezi. So tafuta hii weekend, somee zoezi la ra na zoezi la ta. Hizi herufi mbili, ta na ra. Okay? Tuzinyooshe. Alhamdulillah. Tulipeana zoezi la uandishi wiki iliyopita. Alhamdulillah, na wiki hii mshindi akishapatikana huwa hatumshindanishi tena, bali tunahitaji tu awe anatueleza, mwalimu, mimi natumia kitu fulani kuboresha hati ili na wengine pia waimarike. So utaendelea kuandika, lakini baada ya hapo wewe hautoshindana tena, usije ukawa unashinda kila siku. Alhamdulillah, aliyoshinda wiki hii ni ukhti mwanaharusi. Ukhti mwanaharusi, Allahumma barik. Hii nimeiposti Instagram. Yani, walikuwa wanne na ukhti mwanaharusi alhamdulillah ameandika vizuri. So nina t-shirt yako, nina zawadi yako ya t-shirt ya alhamdulillah for everything. Alhamdulillah, ukhti Nurat yeye alishapokea ya kwake. Kwa hiyo na wewe utanifahamisha na mimi nitakuletea insha Allah. Alhamdulillah, tusimamie leo hapo, tukutane yaumul ithnain, yani Jumatatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah.